Katika maisha haya ambayo Mungu ametupa hapa duniani, kila mtu ana ng'ambo yake. Kila mtu ana ng'ambo yake. Yawezekana tokea mwaka huu umeanza, kuna mahali pagumu ulikuwa unapita. Hiyo ni ng'ambo moja, lakini iko ng'ambo ya pili ukifika, huo wakati mgumu tena hautakuwepo katika maisha yako. Yawezekana leo tunahubiri hapa, lakini wengine wako kitandani mahali mahali. Hiyo ni ng'ambo moja. Iko ng'ambo ya pili ambayo ukifika hautabakia kitandani tena. Sasa kati ya changamoto kubwa tulionayo, adui anachokifanya ni kukaa katikati na kumzuia mtu asifanikiwe kuvuka kwenda kwenye ng'ambo yake. Maana anajua ukifanikiwa kuvuka kwenda kwenye ng'ambo yako, kule kwenye ng'ambo ndipo kuinuliwa kwako kulipo, ndiko baraka zako zilipo, ndipo kupiganiwa kwako kulipo. Kwa hiyo adui akiwa anajua hivyo, kila mara kwenye kila utakachokifanya, angalia kazi yake kubwa ni kukuzuia usivuke kwenda ng'ambo ya pili ya kile unachokifanya. Iwe ni watoto unasomesha, adui anaweza kukuacha ukawasomesha vizuri. Iwe ni mradi wa kibiashara unaweza kuuanzisha, na adui anaweza kuacha ukauanzisha vizuri. Lakini adui anachokipinga ni anajua kile ambacho umekianzisha kuna mahali kinatakiwa kufika ili uanze kuona matunda ya hicho kitu. Sasa kule unapotakiwa kufika ili uone matunda ndio ng'ambo ya pili. Kwa hiyo yeye anachokifanya ni kukuzuia usivuke kwenda ng'ambo, ni kukuzuia usivuke kwenda kwenye baraka ya kile ambacho wewe unakifanya.